Bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 23/24. Kila mmoja atoe mtazamo wake kwa maeneo tofauti tofauti. Mmeipokeaje? Mmeionaje? Tathmini yenu ikoje?
Nimeona kuna baadhi ya mambo ambayo kwa haraka haraka yamenipa furaha. Kwa mfano nimeona swala la kufutwa kwa ada katika hivi vyuo vya ufundi, vyuo kama DIT, vyuo kama MUST na Arusha Technical College, ambavyo hivi ni vyuo vya ufundi.
Okay.
Na sisi hapa katikati tumekuwa katika vitu ambavyo kama taifa fakta inayoibuka kila muda kwenye sisi kuwa nyuma kimaendeleo ni fakta ya teknolojia. Teknolojia, sisi vyuo vyetu hivi vyote ni vyuo ambavyo vinajihusisha na masuala ya teknolojia, DIT, MUST na Arusha Technical College. Sasa ukitoa ahueni labda unaweza ukavutia watu wengi zaidi kusoma, lakini again wakati unaenda kuzalisha wasomi wengi kama hawa kutoka kwenye vyuo vya teknolojia, sijaona mpango wa namna gani ambavyo ubunifu unaoanzishwa na hawa vijana waliotoka vyuoni unaweza kuendelezwa ili kuleta faida kwa taifa. Kwa sababu tatizo linalojitokeza ni kwamba vijana wetu wengi wanajaribu kubuni vitu na wanaweza kuwa na wazo kichwani, lakini ikija nani anawasapoti ili kukifanya kile kitu ambacho wamekisoma cha kiteknolojia na wamekibuni kiweze kuendelezwa na kufanya kuwa jambo kubwa. Hilo ni tatizo kubwa ambalo bado tunalo kama taifa. Hakuna wakati ambao tumeingia wazima wazima kusapoti uvumbuzi, kusapoti ubunifu wa kiteknolojia na masuala mengine ya kisayansi. Kwa hiyo hili la kuondoa ada kwenye hivi vyuo ni jambo moja zuri, lakini nitarajia pia nione mpango wa serikali kwenye kutengeneza bajeti kubwa ya kusapoti wabunifu wa kiteknolojia na eneo la sayansi na kadhalika, ili tuweze kuwa na vitu vingi vya kwetu ambavyo vimevumbuliwa na wataalamu wetu kutoka kwenye vyuo vyetu.
Good morning.